Bongo Show ya Advance TV na Mkane. Hiki ni kipindi ambacho kijawahi tokea Tanzania nzima hii, na hiki ni kipindi cha Bongo, na sisi tunaishi Bongo, na ndio maana tunaitwa Bongo. Bongo ni yetu, kwa hiyo show ni yetu, au sio? Yani mimi, wewe na yeye, mwambie na yule asikose sana kusaje. Kwa mfano wewe Bongo Show hewani Advance TV wewe.
Yaani aje mtu wangu wa nguvu, hii ni Advance TV na kipindi kipendacho ni Bongo Show. Leo niko maeneo ya Kilakala na mwanangu ambaye ni mdau na ni manager for same time kuhusiana na mambo ya music. Nitapiga na story, a lot of stories, tupate kuelewa mziki wetu unaenda wapi na wapi ulikotokea. Oi, ni aje mwanetu?
Fresh kama kaa.
Kama kawa, mimi nakufahamu, kwa mtu asiyekujua unaitwa nani?
Kwa majina naitwa manager official wa Mazegele Boy au Big Boda almaarufu.
Yeah, kuna muda ambao huwaga nakukuta uko na bodaboda nini unakimbiza, unasanya raia, ushanaelewa vizuri. Inakuwa hiyo moment inakuwaje, unawezaje kumanage umanager na uweze kufanya biashara au issue kazi ya bodaboda?
Kazi ya bodaboda ni kazi ambayo ndo inaniingizia kipato of course, unaona eh? Kwa na balance muda kwa sababu pikipiki na miliki ni ya kwangu na ni kazi ambayo inanilipa na napata muda wa kufanya music kwa sababu ni kitu ambacho kipo, ni a part of my life, ni kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo napenda kumsupport msanii wangu, kwa hiyo napata muda wa kufanya hivyo vitu vyote viwili kwa wakati mmoja.
Okay, fine. Ukisema msanii wako, by the way, unamwongelea nani?
Naongelea Mazegele Boy au Sir Jay.
Okay, uko naye Sir Jay kuna hii sanaa au tangu alivyoanza ni muda gani sasa tangu usimame kama manager wa Mazegele Boy?
Almost na kama miaka 4 hivi tangu ni naye Mazegele Boy. Yeah. Yaani kwanza kusupport kazi zake, kumsimamia kwenye moja na mbili mpaka tulipofikia, kabla ya mafanikio, kabla ya hatua aliyofikia hadi tulipofika.
Yeah, Mazegele Boy alienda viral sana baada ya kufanya ngoma akiwa na Chino Man. After hapo nikaona kidogo kama ile kasi aliyotoka nayo mwanzo ilikuwa kama imepungua kidogo. Wewe kama manager unaweza kutudokeza ni kitu gani behind ambacho kiliweza kumrudisha kama nyuma kidogo, movement yake ishindwe kusogea kama alipoanza pale?
Kasi haikupungua ila kazi zilikuwa zinaendelea kufanyika, ila kuna vitu tu ambavyo vilikuwa sawa kati ya management na msanii ambavyo havikuwa wazi na kwa muda ule havikuwa rasmi kuambiwa mashabiki, sawa. Ndio maana msanii alistop kidogo kufanya kazi zake na kuziachia, ila kazi zilikuwepo na kazi zipo na kazi zinaachiwa mpaka sasa hivi.
Okay. Nimeona alifanya tuseme kama ni cover hivi ya ile ngoma ya Misomisondo. For me waga na appreciate the way anavyo flow jamaa. Ana flow fulani kama ukisikiza kama za kishamba hivi, lakini ndo waga zinapenya. Na ndio mjua Mazegele Boy pale ambapo ukiacha ile nyimbo ambayo ilimtoa Yanga, lakini kuna zile challenge zake ambazo yeye alikuwa anaweza kuzifanya. Mikakati yenu kwa mwaka 2025 imekaaje?
Mikakati yetu kwa mwaka huu, cha kwanza tumemtanguliza Mungu mbele na kazi zinaendelea kufanyika. Kuna mavideo kibao tushaanza kuyashuti na kuna baadhi ya audio tushaanza kuziachia na kuna collaboration nyingi za kutosha. Kwa hiyo mashabiki zetu wakae mkao wa kula, waendelee kufollow page zetu na kumfollow msanii Mazegele Boy katika page zake pamoja na kusubscribe YouTube page yake, umeona, kwa ajili ya vitu vingi vizuri ambavyo vinakuja kutoka kwa Mazegele Boy. Tumejipanga kwa vitu vingi. Kwa mashabiki wa Mazegele Boy wakae vizuri, wakae kwa kustarehe kabisa, vitu vizuri vinakuja vya moto kabisa.
Yeah, fine. Naona baadhi ya collab ambazo anakuwa anafanya na anaachia. Kwa mimi na appreciate kwa sababu ni kama anatoa blessing kwa ma underground ambao wanakuja wanajitafuta. Unakuta msanii hamjui lakini kafanya collab na Mazegele Boy. Hiyo inakuwa ni tofauti na wasanii wengi ambao kidogo wanakuwa wameweza kunyanyuka. Hii kwa upande wake yeye hauoni kwamba inaweza ikawa inamuathiri au anafanya for love kuweza kuwasaidia wale ambao wanakuwa wamemfuata au kumuomba?
Mazegele Boy by that time alikuwa anafanya hivyo for love, unaona, kwa support ya wana nini, ila kwa sasa hivi officially Mazegele Boy kila anachokifanya ni business, sawa, ni biashara. Kila anayekuja kufanya collab lazima akae mezani na management aongee nayo, umeona, pamoja na msanii mwenyewe afikie makubaliano, ndio collab inaweza kufanyika. Kwa hata collab yote unaiona anayofanya Mazegele Boy sio collab tu ambayo ya kawaida, yani short.
Inakuwa ina impact na Mazegele Boy short.
Ah, okay. Kama umefanya mziki kibiashara ndo kitu ambacho tunapenda, ndo kitu ambacho tunahitaji, kwa sababu tukiacha talent watu wanatia hela, watu wanawekeza. Kwa hiyo kama underground, maana yake ajue kabisa kwamba ukitaka kufanya kazi na Mazegele Boy you have to pay him, ili naye kwa namna moja au nyingine aweze kusogeza maisha yake. Hivi ndivyo alivyonichana Bigi Mazegele. Okay, iko sawa. Tukisema tumzungumzie Mazegele Boy wa Yanga, anakuwa ni wa moto sana kuliko tukimzungumzia Mazegele Boy wa ambaye anafanya nyimbo za kawaida tu kama za Bongo Flava. Hii inakuwaje hii mwanetu? Umeshindwa ku maintain huku kuna uimbaji wa nyimbo za timu na unaonekana huku kama kuna washabiki wengi kuliko akiimba nyimbo ya kawaida.
Hapana, ila kuna kitu ambacho watu wanashindwa kukielewa. Inabidi ujue kati ya Yanga na Mazegele Boy ambao watu wanamfahamu sasa hizi. Ujue Mazegele Boy alikuwa anaitwa Sir Jay. Sawa. Sasa hizi anaitwa Mazegele Boy. Kwa hiyo kuna utofauti kati ya Sir Jay na Mazegele Boy. Kwa watu wa Yanga wanamjua Sir Jay wa kipindi kile kwa sababu Sir Jay ametokea kwenye Yanga. Kama unakumbuka kuna hit yetu ambayo ilitokea kichochoroni, kama kuna clip ili trend sana ya ndo huyo huyo. Ile ndo ilimtambulisha Mazegele Boy, sawa, kupitia upande wa Yanga. Kwa hiyo kuna vitu vingi na mashabiki wengi, fan base kubwa ipo upande wa wananchi in short. Kwa hiyo ingawa baada ya kutokea kule ilikuwa ni kama platform ya yeye kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ila sasa hizi Mazegele Boy kama nilivyokuambia anafanya vitu vingine vya kitofauti kama unavyoona hivyo, umeona hizo za misomisondo, piano nini, hip hop ipo vizuri in short. Kwa hiyo vitu vingi vizuri vinaendelea kutoka kwake.
Ah, ukiwa kaka meneja ukasema hapana, mimi nitabaki huku huku Temeke, nitaulinda mtaa, ila mwanangu atasogea mbele, sivyo?
Kabisa.
Ya watu wengi wanakuwa wakitoka wanakuwa kama wana wasahau wale ambao walikuwa wamewasaidia nyuma au walikuwa nao nyuma. Vipi kwa msanii wako wewe imekaaje?
Kwa msanii wangu mimi ipo fresh kwa sababu yeye ka move on, kapiga hatua, sawa. Ila hatujasema kwamba kuna mafanikio labda kayapata makubwa ambayo labda kuna vitu anavifanya vikubwa huko sehemu vinaonekana ambavyo huko hajavifanya au kuna watu huko hawanufaiki navyo, umeona bado hajafikia mahali nini hatua hiyo, ila sasa tunamuombea na tunajua atafikia huko, ila sio mtu wa kubagua watu, wa underrate watu. Akija huku tunaishi kama kawaida na huku anaishi maisha yake kama kawaida. Yeah.
Yeah, inakuwa bless kwa sababu kuna events nyingi za watoto wa Temeke au washikaji au watu wanaofanya sanaa, huwaga namuona ametokea na ana show love, na nilipojaribu kuuliza kwamba jamaa akajitoa mwenyewe, kama amekuja na usafiri maana yake amegharamia yeye, kama kaja na wana maana yake atajua yeye wana wanakunywa nini au inakuwa vipi. Inaonekana anajitoa kwa namna moja au nyingine, ndio kitu ambacho tunapenda tukiweze tukusikie, kwa sababu sisi ni watoto wa mtaani. Ushaona kama watoto wa mtaani inabidi tushikane mikono sisi kama sisi. Oya, hii ni Bongo Show, nilikuwa na mwanangu Bigi Mazegele, ni manager official wa Sir Jay. Na hivi ndo namwaga mwanangu. But next time tutapiga story nyingi nyingi mwanangu. Pamoja sana. Oi, Advance TV Bongo Show.
Bongo Show ya Advance TV.